Jana rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky alishare picha za wanajeshi wa Korea Kaskazini ambao wamekamatwa na jeshi la Ukraine ambao walikuwa Kursk kule wakipigana pamoja na wanajeshi wa Urusi. Sasa leo kupitia X, Zelensky ameshare video wanajeshi hawa wakihojiwa, ambapo mmoja ameulizwa kwamba je, unafahamu ulipo? Akasema hajui. Wakamwambia upo Ukraine. Akaulizwa pia swali la pili, ulijua kwamba ulikuja kupigana kwenye vita dhidi ya Ukraine? Akatikisa kichwa kwamba hajui. Akamwambia je, makamanda wako walikuambia nini wakati wanakutuma kwenye vita? Na yeye akasema walimwambia kwamba ni mazoezi tu, ni training. Huyu mwingine yeye hawezi kuongea kwa sababu ameumizwa taya, lakini wakaendelea kumuuliza huyu anayeweza kuongea kwamba je, unatamani tukurudishe Korea Kaskazini? Yeye akasema hapana, anataka abaki Ukraine. Sasa sijui amesema hivi kwa sababu anataka kuwaridhisha hawa. Na yeye mwenyewe sasa Zelensky kupitia caption yake ameandika, mbali na wanajeshi wa kwanza waliokamatwa kutoka Korea Kaskazini, hakika kutakuwa na wengine zaidi. Ni swala la muda tu kabla vikosi vyetu kufanikiwa kuwakamata wengine. Hakuna shaka inapaswa kubaki duniani kwamba jeshi la Urusi linategemea msaada wa kijeshi kutoka Korea Kaskazini. Putin alianza miaka mitatu iliyopita na matakwa makali kwa NATO na majaribio ya kuandika upya historia, lakini sasa hawezi kuendelea bila msaada wa kijeshi kutoka Pyongyang. Ukraine iko tayari kuwakabidhi wanajeshi wa Kim Jong-un kwake ikiwa anaweza kuandaa kubadilishana kwao na mashujaa wetu ambao wanashikiliwa mateka nchini Urusi. Kwa wale wanajeshi wa Korea Kaskazini ambao hawataki kurudi, kunaweza kuwa na chaguo nyingine zinazopatikana, hasa wale wanaoonyesha nia ya kuleta amani kwa kusambaza ukweli kuhusu vita hivi kwa lugha ya Kikorea watapewa fursa hiyo.
Чи знаєте ви, де ви зараз?
지금 여기가 어딘지 알아?
Не знає. Ви перебуваєте в Україні.
넌 지금 우크라이나에 있어, 우크라이나.
Ви знали, що ви воюєте проти України?
우크라이나 상대로 싸우는 거 알고 있었지? 몰랐어?
Не знав. А що вам казали ваші командири, коли відправляли на війну?
그러면 여기 지휘관들 모자는 뭐라고 그랬어? 누구랑 싸운다고 했어?
훈련을 실전처럼 해본다고 했어요.
Йому казали, що просто тренування.
북한의 가족들이 없어? 있어?
Родина є. Вони знають, де ви зараз?
부모님은 지금 너 어디 있는지 알아?
А як довго він на лінії фронту?
그러면 전선에는 1월 3일부터만 있었던 거야? 1월 3일부터 있었고, 그러고 언제까지? 잡혔을 때까지?
1월 3일 날 나와서 옆에 동료들이 죽는 것을 보고 거기 방공호에 숨어 있다가 1월 5일 날 부상당하고 그다음에
3 числа був наступ. Бачив, що його солдати вмирають. Сховався у бліндажі. 5 числа його знайшли. Така історія. Ви хочете повернутися назад в Північну Корею?
북한으로 다시 돌아가고 싶어? 조선으로 다시 돌아가고 싶어?
Так. Ви хочете повернутися назад в Північну Корею?
다시 북한으로 돌아가고 싶어?
우크라이나 사람들은 다 좋은 거예요.
우크라이나 괜찮은 것 같아? 여긴 좋아.
여기서 살고 싶어요.
Я хочу жити в Україні. Ми розуміємо, що ви не володіли інформацією повною мірою, тому ми готові допомагати.
너는 지금 우리 여기 우크라이나 친구들이랑 나를 포함해서 아까 여기 선생님들 계셨잖아. 그분들이랑 잘 얘기를 하면 여기서 최대한 살 수 있도록 우리가 잘 해볼 테니까 건강하게 잘 있어야 돼. 건강하게 잘 있고 밥 주는 거 잘 먹고, 알겠지? 자주 자주 올 테니까.
집에는 안 보내주겠지요?
집에 가고 싶어?
가라면 가겠죠.
가라면 갈 거고, 우크라이나 남으라고 하면 남을 거고.
Він сказав, що в принципі як йому скажуть. Тобто, якщо йому потрібно буде повертатися, то він повертатиметься. Якщо йому дадуть шанс залишитися тут, то він залишиться.
Attention! Your potential customers are watching this video.
Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SNS family.